Mheshimiwa Rais, kuanza shughuli yetu mahali hapa, naomba uturuhusu tuanze kwa dua. Na sasa naomba nimkaribishe Askofu Musa Kuhani kwa ajili ya sala.
Ninaomba tusimame kwa kumheshimu Mungu atupaye uhai na nguvu, kila mmoja kwa dini yake na kwa imani yake. Tuombe kwa pamoja na kuikabidhi shughuli hii mikononi mwa Mwenyezi Mungu, yeye atupaye nguvu za kuanza na nguvu za kumaliza. Tuombe. Mungu wetu unayeishi milele, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunakushukuru pia kwa ajili ya afya na uzima ambao umetupatia. Tunakushukuru kwa neema ya kipekee ambayo umetupa. Asante kwa ajili ya baraka nyingi za uzima na afya na nguvu tele. Tuko mbele yako siku hii ya leo ambayo ni siku ya hitimisho ya tamasha hili la Kizimkazi Festival. Nasi tunajua wazi ya kwamba yako mengi ambayo viongozi wetu wameyakusudia kupitia tamasha hili. Tunakuomba uyabariki na kuyafanya yalete neema na baraka katika taifa letu. Tunaiweka siku hii mikononi mwako, tunapokwenda kuanza na tunapomaliza, utupe nguvu za kufanya utukufu wako uweze kuonekana. Kipekee tunakuomba ulibariki taifa letu la Tanzania. Utupe afya, utupe nguvu, utupe ujasiri wa kukujua wewe na kukutumikia na kulitumikia taifa hili katika zamu yetu. Kipekee tunawaweka viongozi wetu wote mikononi mwako. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, pamoja na safu yake yote. Tunamweka Dr. Hassan Mwinyi mikononi mwako pia pamoja na safu yake yote ya uongozi. Mwenyezi Mungu uwape afya njema, hekima, maarifa na ufahamu. Uwape kutambua kusudi lako la kukutumikia wewe na kulitumikia taifa hili. Uibariki kazi ya mikono yao katika zamu yao, tupate taifa lililobarikiwa na lililotukuka. Katika jina la Yesu Kristo, utawapa afya njema, utawalinda na maadui wote, hawatawapata, hawatawaona. Maradhi mabaya, mauti, tunailani na kuisambaratisha, haitakuwa na uwezo katika wakati wote wa zamu yao ya uongozi na utawala wa kwao. Ewe Mwenyezi Mungu, tunawaleta wazee wa taifa hili mikononi mwako, walilolitumikia taifa kwa muda mrefu, bado tunawahitaji, uwape afya njema, tuendelee kuzifaidi busara zao na hekima zao kwa ajili ya ulinzi wa taifa hili. Mungu wetu unayeishi milele, tunawaleta vijana ambao ndio wanaorithi madaraka na uongozi pamoja na shughuli zote za kuliendeleza taifa letu. Uwape afya njema, uwape umoja, uwape nguvu, uwape moyo wa imani wa kukujua wewe na kukutumikia wewe na kulitumikia taifa hili, ikiwa ni pamoja na kulipenda na kulitunza kwa uzalendo wote. Mungu wetu unaishi milele, tunawaleta watoto wetu ambao ndio taifa letu la kesho na kuwaweka mikononi mwako. Uwaokoe na hatari zote zinazowakabili za kuporomoka kwa maadili ya dunia. Mungu wetu, uwalinde, uwahifadhi, uwaongoze, Uwasaidie, uwaponye na kulifanya taifa hili liwe taifa lililobarikiwa na taifa lililotukuka. Mungu wetu unayeishi milele, hatuna mwingine wa kumwendea, hatuna mwingine wa kumlilia, hatuna mwingine wa kumtegemea na kumtumainia zaidi ya kwako. Tunalaani adui maradhi katika taifa, tunalaani adui umaskini katika taifa, tunalaani adui ufukara na madeni katika taifa letu. Tunajua ya kwamba umekusudia kulibariki taifa hili na kuliinua kupitia viongozi wetu hawa mashuhuri ambao leo wamekuwa fahari ya Tanzania na Afrika, na sisi tunajivunia. Asante Mungu wetu kwa sababu ya neema hii. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna mwingine zaidi yako, utupaye nguvu za kuanza na za kumaliza. Bwana, ulibariki taifa letu na uibariki shughuli yetu ya leo tunapoanza na tunapomaliza kwa ajili ya utukufu wako, na kila mmoja aseme amina kwa jina la Yesu.
Amen.